Kutoka hapo ni kwambie tu kwamba punde tu hapa nitakuwa na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, na kwa kuliona hilo tutazame kwanza kitu ambacho alikiposti kwa mara ya mwisho katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya hapo mjadala utaendelea na mjadala wetu utaanzia hapo. Tuweze kuona mara ya mwisho kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti kitu gani. Na mara ya mwisho Hassan Bumbuli kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti maneno haya: mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons utachezwa kama kawaida licha ya hali ya wachezaji wetu zaidi ya nusu kuugua. Siku ya safari tulilazimika kuacha Yannick Bangala na kit manager Mr. Mpogolo baada ya kuugua ghafla usiku. Timu ilisafiri na wachezaji 23 hadi jana wachezaji watano hawakuwa sawa, akizungumzia juzi sasa hiyo. Ndio maana kocha wetu hakuwa na uhakika wa nani na nani watakuwa sawa kwa mchezo wa leo. Asubuhi ya leo akizungumzia jana sasa hiyo, anasema idadi ya wachezaji wagonjwa imeongezeka kufikia 13. Timu ya madaktari inafanya kazi yake kulinda afya za wachezaji na viongozi wetu ambao wataungana nao. Lakini pia anamaliza hapa chini kwa kusema, lakini licha ya hivyo mechi yetu itachezwa kama ilivyopangwa. All the best Yanga, akiishia hapo. Na miongoni mwa watu ambao wamelike bila shaka tunamfahamu ni Liama Ali, huyu bila shaka atakuwa naye ni mwananchi, lakini pia unaweza sio mwananchi na ukapita hapa ukalike. Habari picha ni kama unavyoona inamuonyesha Sejimu Koko Tonombe, lakini pia nyuma Dickson Job tunamuona na wachezaji wengine wa Yanga wakiwa wanakula jaramba tayari kwa mchezo ambao ulikuwa upigwe hapo jana na ulipigwa Nelson Mandela, licha ya hali halisi ambayo ameizungumzia hapo Hassan Bumbuli, na mchezo ukamalizika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 2-1. Pointi tatu muhimu zimefanya kuendelea kuwa kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Naungana naye muda huu sasa tujadili mawili matatu, kwa nini alikuja na chapisho hili, lakini pia nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Habari asubuhi. Uko vizuri?
Mambo vipi? Ah, fresh kabisa.
Wewe haukwenda Mbeya sio?
Ya, mimi sikwenda Mbeya.
Naona tuko vizuri.
Sikwenda Sumbawanga, nipo jijini.
Haya bana, lakini wao wanakuja Mbeya, bila shaka Mbeya wataungana huku pia pamoja.
Naam. Ya, saizi wako njiani kutoka Sumbawanga, kwa hiyo tunataraji kwenye saa 8:30, saa 9 watakuwa wameshuka katika hili jiji.
Watakuwa wamefika. Haya bana, karibu sana Bumbuli, wewe hapa bila shaka ni nyumbani, mara nyingi sana umekuwa ukija.
Asante.
Pengine tuanzie na hili hapa.
Yeah.
Jana uliandika hili chapisho kwenye ukurasa wa Instagram na baada ya hapo kila mtu akawa amelitafsiri kwa namna yake. Watu wakawa wanasubiri tu mchezo, tuone mchezo utakuwaje. Maana yako hasa ilikuwa nini ukilinganisha na hichi ambacho kilitokea kwenye mchezo?
Kwanza mi huwa napenda sana watu wakiinterpret maneno, kwanza wasiongeze.
Wasiongeze wala kupunguza.
Wasiongeze alafu wasifanye interpretation ya tofauti, kwa sababu tunasema maana ya maana anajua aliyezungumza.
Aliyezungumza.
Ya, sasa kuna wengine walisema Yanga itakosa wachezaji 13, kuna wengine walisema wachezaji wa kadhaa nyota watakosekana, lakini andiko langu halikuonyesha kwamba tutamkosa mchezaji. Lakini yote kwa yote ni kwamba sisi huu ugonjwa ambao unasemwa ni mafua makali na kifua kubana, ambao hata wizara nadhani juzi walitoa taarifa yake, ni ugonjwa ambao kwa hapa Dar es Salaam umeingia watoto, watu wazima, vijana yani kutokana na ile mabadiliko ya hali ya hewa.
Umekuwa na flu hapa na pale.
Sasa wachezaji wetu walipata hiyo hali ya flu wakiwa kule, lakini haikumaanisha kwamba hawatacheza mchezo, kwa sababu baada ya kuugua ile siku ya mazoezi ya Jumamosi wachezaji watano hawakuwa sawa sawa, lakini jana asubuhi katika wale 23.
Kati ya wale 23 sasa ambao walikuwa wameenda.
Sasa jana asubuhi daktari baada ya kuwapima kila mtu, tukapata wachezaji wengine 8 wameongezeka, akina Mwamnyeto, akina Dickson Job nani. Kwa hiyo tukawa katika hayo hali ya sintofahamu, kwa sababu wenzetu wengine katika hali hiyo hiyo ya ugonjwa huo huo wakaomba mechi iahirishwe.
Hapo ndio nataka nikuulize hasa kwamba umewataja hapo Dickson Job, Mwamnyeto kwamba na wao pia jana walikutwa na shida. Nini kiliwalazimu kucheza?
Kwa sababu miongoni mwa unajua wachezaji ambao walikuwa na shida ni Dickson Job nimesema, Mwamnyeto, Juma Shabani, Morocco, Bangara, Diara, Mustafa Yasini, Paul Godfrey, Godfrey Magaigwa, Farid Musa, Abdalla Shaibu, Eric Johora, Mukoko pamoja na Yannick ambaye nilimtaja hapo. Kwa hiyo lakini pia kwenye msafara viongozi walikuwa wameshikwa na hiyo hali.
Bangala.
Kwa hiyo kusema kwamba wachezaji baada ile team talk kwamba jamani hali ndo hii, Wachezaji wakasema sisi tunataka tucheze hiyo mchezo Kwamba sisi hii kwa sababu miongoni mwa tiba ni mazoezi, tucheze, lakini tubadili mfumo, tucheze kwa tahadhari kwa sababu ya hali halisi, chochote kinaweza kikatokea mtu akiwa uwanjani.
Wao wenyewe.
Lakini wakati huo timu yetu ya madaktari ilikuwa imeshafanya kazi kubwa sana katika kufanya medication, kuwapa dawa na vitu vingine ambavyo juice zile na nini, ili kusaidia ile hali kuondoka kama ambavyo mwongozo ulikuwa umejitokeza. Kwa hiyo wachezaji wakasema sisi tuko tayari kucheza huu mchezo, ingawa tayari uongozi tulikuwa tushaenda mbele kuona hii hali inaweza ikawa ikazidi baadaye.
Imekuwa shida.
Kwa hiyo tukawa tayari tushawataarifu bodi ya ligi kulingana na hiyo situation iliyojitokeza mapema tu kwamba sisi na sisi wachezaji wetu wako hivi na hivi na hivi na hivi. Na bodi ya ligi walikuwa wako tayari kwamba kama hali ni hiyo, na unajua hawa wachezaji wametoka Dar es Salaam na hawa waliokuwa wa timu nyingine nao walikuwa wametoka Dar es Salaam kwenda kule. Kwa hiyo Dar es Salaam inawezekana kuna hii shida, hii changamoto imejitokeza.
Ni shida, changamoto.
Kwa wako willing kuteki maamuzi kama tungeweza kufanya kama walivyofanya wengine. Lakini sisi wachezaji wetu wakasema bana, sisi tunaingia kupambana kwa heshima ya klabu, lakini pia ni sehemu ya mazoezi ya kutibu huu ugonjwa. Kwa hiyo kwenye team talk wachezaji wakakubaliana kwamba tutacheza. Ikafanyika tu rotation kidogo pale ya mwalimu, ndio maana hata kikosi cha Yanga jana kilichelewa sana kutoka kwa sababu hiyo. Lakini tumecheza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Kwa hiyo lile andiko langu lilikuwa linajaribu kuakisi kwamba sisi licha ya kwamba tuna changamoto ambayo pia wengine walikuwa nayo, sisi tutacheza. Kwa sababu mambo haya ya kwanza kulimbikiza viporo haya yatakuja kuleta shida baadaye. Na baadaye tunataka sisi hiyo michezo yao pengine wenzetu walipata kasababu ili waweze kutumia dirisha dogo wasajili wachezaji, lakini tukiangalia watu mna wachezaji 32.
Hamtaki vipolo. Hamtaki vipolo.
Mmeshajaza wachezaji wote wa kimataifa 12 mmeshajaza. Sisi tulikuwa na 28 na wachezaji 10 wa kimataifa. Kwa hiyo tuna nafasi mbili za wachezaji wa kimataifa na tukitaka kujaza wengine tufike 32, tuna wachezaji wengine wanne wa kuongeza.
Haya bana Bumbuli.
Unaona, kwa hiyo hivyo yani.
Na haya bana. Ukijaribu kuangalia mpaka hivi sasa mmekamilisha michezo yenu. Mchezo mwingine itakuwa ni baada ya Christmas. Maandalizi yakoje, ratiba zitakuwaje baada ya wachezaji kurejea pengine kuelekea mchezo wenu wa tarehe 26?
Wachezaji wakirejea nadhani kutakuwa kuna mapumziko ya kama siku mbili hivi kwa sababu ya hiyo hali ya watu kutaka watu wapumzike kutokana na hali ya ugonjwa waliokuwa nayo. Lakini tutakuwa tuko very intensive tayari. Kama uongozi tumekushaandaa utaratibu ambao wakifika kwanza waweze kupimwa na tuone maendeleo. Wale ambao watakuwa wako katika hali ya kuhitaji matibabu itabidi waende hospitali kwa ajili ya kupata matibabu. Wale ambao watakuwa kidogo wana nafuu na nini watapewa kidogo mapumziko, wakapumzika katika hizi siku mbili, halafu watarejea kwa ajili ya kujiandaa na huo mchezo unaokuja ambao pia sisi kwetu ni finali kila mchezo ambao uko mbele yetu. Kwa hiyo hiyo ndo program. Saizi nimeongea na meneja, wako njiani wanatokea Sumbawanga na wataondoka Mbeya pale majira ya mchana kuja Dar es Salaam.
Nakwenda Mbeya.
Kwa hiyo mpaka sasa baada ya mchezo wa jana na medication waliopata ni wachezaji watatu ambao bado kidogo hali zao hazijawa sawa sawa sana, kwa maana kwamba vifua vinawabana na mafua bado ni makali, lakini wengine kidogo wamekuwa na nafuu.
Wako sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo na tunawapongeza pia madaktari wetu kwa kazi ambayo wamekuwa wakiifanya, lakini pia tunawapongeza wachezaji wenyewe kwa sababu waliamua kutumia sehemu ya mchezo ule kama matibabu yao wenyewe kwa ugonjwa ambao ulikuwa unawakabili.
Haya bana. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vimekuwa, unajua sasa hivi kuna dirisha dogo ambalo limefunguliwa sasa hivi kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 15.
Yeah.
Kwa tetesi zinakuwa nyingi sana. Tetesi penyenye hizi, japo wengine zinakuwa zinawachanganya. Kuna mwingine anasikia ni tetesi au ni penyenye, lakini anaamini moja kwa moja, pengine anabaki kulaumu, ah, sasa mbona wanasema hivi na hivi? Lakini kawaida, yani huwa ni kawaida inakuwa hivyo kipindi hiki cha usajili. Miongoni mwa penyenye ambazo zinazungumzwa pia au tetesi ambazo zinazungumzwa ni kuhusiana na Faisal Salum. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya klabu ambazo zimeonyesha nia ya kumtaka kiungo huyo za nje ya Tanzania?
Sijapata, hazijafika mezani. Unajua hizi taarifa ni mchakato. Inaweza ikawa imekuja barua bado ipo kwenye email, haijafunguliwa, haijawa discussed, haijafika kwenye dawati langu. Lakini tamaa ya timu kumtaka Faisal zimekuwepo muda mwingi, lakini si kwa thamani ile ambayo sisi tunadhani tunaweza tukamwachia aende. Kwa muda mrefu kumekuwa na hizo, wengine wanakuja wanatoa ofa hii. Hasa ukiangalia ofa ile ukiconvert na ile anachokipata Tanzania ni the same, alafu tumtoe kumpeleka katika nchi ambayo tunadhani hata kwenda kuleta impact ile tunayohitaji kama taifa.
Kono haina haja.
Kwa wakati mwingine hata klabu tunafikiria mbali zaidi kwa manufaa makubwa ya nchi yetu kwamba okay, unamtoa unampeleka kwenye timu hii ambayo kwanza ni timu ndogo, haya iko nje ya nchi, katika ukanda huu ambao wanamhitaji, sidhani kama anaweza akaibuka kuwa yule ambaye tunamhitaji. Kwa hiyo ni bora aendelee kuimarika hapa wakati tukisubiri ofa zingine kubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani matamanio hayo yamekuwepo, lakini kwa sasa hivi siku mbili hizi tangu dirisha lifunguliwe sina taarifa rasmi kwamba kuna timu ambayo imeleta ofa ya.
Timu yoyote inamtaka. Ukijaribu kuangalia pia watu wengine ambao pia wameguswa sana sasa hivi kwenye klabu ya Yanga kuhusiana na hali zao, umemzungumzia hapo Yannick Bangala ambaye hakusafiri na timu. Japo Fiston Mayele awali kwenye taarifa yenu ilikuwa ni kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao walikumbwa na majeraha kidogo, japo jana pia tumemuona substitution, maana yake alikuwa na uwezo wa kucheza. Pengine alikuwa anaendelea vizuri, lakini ukatutanabashia hali yake ipoje hasa Bangala na Kibwana ambao taarifa ilikuwa inasema pengine Kibwana huenda akaenda kutibiwa nje ya Tanzania pamoja na Yusuf Athmani.
Katika ile taarifa ya awali tulisema wachezaji wanne ambao Yakuba ambaye anaendelea vizuri na matibabu na kama mnamuona mara nyingi tunakuwa naye pale uwanjani, lakini Kibwana aliumia kwenye mchezo wa Simba na imekuwa serious.
Wanne. Mara nyingi huwa anakuwepo.
Yusuf Athmani yeye aliumia, lakini majeraha yake yanaendelea kuwa makubwa. Kwa hawa wawili uongozi ulikuwa unaangalia namna ya kuwapeleka nje ya nchi. Mayele aliumia kwenye mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo baada ya yale majeraha aliyopata alikuwa anaendelea vizuri, ndio maana tulisema yeye alikuwa anaendelea vizuri, na hata kwenye msafara wa Mbeya wa Sumbawanga tulimjumuisha na aliukosa mchezo ule, lakini progress yake ilikuwa nzuri kuelekea kwenye mchezo, ndio maana alikuwa kwenye kikosi, na jana kama uliona aliingia, ingawa baada ya kucheza jana madaktari wananiambia kwamba hakuwa fit kwa 100%.
Alikuwa substitution. 100%.
Kwa hiyo ataendelea na medication mpaka kwenye mchezo unaokuja, nadhani atakuwa fit kwa 100%. Kwa hiyo hali iko hivyo. Kwa wengine, Bangala yeye ni homa hii flu ambayo imejitokeza, na kwa sasa kwa sababu ili niweze kumzungumzia afya yake maana yake lazima niweze kuwasiliana na daktari, na daktari lazima aweze kuwa amewasiliana naye.
Lazima wasiliane.
Lakini kwa jana na jana alikuwa yupo Dar es Salaam na madaktari walikuwa wako busy kule. Kwa nadhani baada ya madaktari kurudi leo na kufanya assessment ya afya yake yeye pia pamoja na kit manager wetu Mr. Mpogoro, tutasema pia hali zao zinaendeleaje.
Zipoje? Lakini mchakato wa kuwapeleka Kibwana na Yusufu nje umefikia.
Ya unakamilika. Nadhani timu itakapokuwa imekwisha rejea hapa, masuala ya management yatakamilishwa na logistics tayari kwa ajili ya hiyo safari ya wao kwenda kutibiwa huko, kwa sababu tulikuwa tunasubiri pia taarifa ya mwisho kutoka katika vipimo ambavyo walikuwa wamevichukua hapa Dar es Salaam.
Tugusie na hili kidogo. Ukitazama mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga pia imekuwa ni mjadala mkubwa. Mchakato huu umefikia wapi sasa hivi na wapi Yanga inaelekea?
Mchakato unakwenda kama sasa, mchakato ni maana yake ni process, sio? Sasa process ina hatua zake. Hatua za kwanza zilikuwa zile ambazo zilipita mpaka tukapitisha kwenye mkutano mkuu. Hatua zilizofuatia pale ambazo zinafuatia pale ndio zile ambazo zinaendelea. Serikali ilikuwa lazima wakae na ile katiba kwa mujibu wa sheria siku 90 kujiridhisha wao wenyewe kama serikali, lakini kuangalia kama je, kuna mtu ambaye anaweza kwenda kuweka pingamizi na nini na nini. Kwa ndani ya siku 90 zilizopita zile, serikali wakaleta maboresho, tukaboresha katiba ikasajiliwa rasmi wiki iliyopita. Baada ya kuwa imesajiliwa, hiyo ni sehemu ya huo mchakato. Kwa kuwa imesajiliwa sasa tunakwenda hatua inayofuata kwamba nini kinafuatia, kama ni uchaguzi, kama ni nini, kama ni kwa nini kinafuata hapo. Tuendelee kutega sikio, tutakuwa tunatoa taarifa kadri ambavyo tunakwenda. Lakini ndo gari lishawaka na mchakato ndo unaendelea sasa wa mabadiliko, na tunaendelea kuyaishi sasa.
Kwa kule serikali ushapita.
Baada ya serikali kuwa wamepitisha, maana yake sasa tunaendelea kuishi kwenye hayo mabadiliko ambayo tunayatarajia kama wanayanga.
Haya bana. Ni Hassan Bumbuli, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, nikizungumza naye hapa mawili matatu. Kubwa zaidi ni baada ya chapisho ambalo kwa ameandika jana, lakini tumekuja kujua kwamba alimaanisha kitu gani, lakini pia zaidi tumeweza kufika ndani zaidi na kuweza kujua mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga umefikia wapi. Tukiwa tunahitimisha kwa ufupi sana, nisipokuuliza hili pengine baadhi ya mashabiki wanaweza kusema kwani usingeuliza. Tutarajie siku yoyote Yanga wakamtambulisha pengine Nkane na Sure Boy?
Nkane na Sure Boy. Tarajia kwamba Yanga watatambulisha wachezaji waliowasajili.
Wale wasajili Nkane na Sure Boy wakiwemo hao.
Muda sio mrefu. Mimi nakwambia tarajia wachezaji ambao tumewasajili. Sio tu hao, yawezekana akaja mwingine ambaye mkubwa zaidi.
Lakini wa kimataifa wapo.
Yeah.
Haya basi. Nukta hapo. Asante na kwaheri.